16. Ninaongea kuhusu pigo la tatu ambao ni viroboto. Sema viroboto. Bwana uko down kabisa. Sema viroboto. Nataka nihubiri katika hiyo viroboto, kama nitafanikiwa nihubiri mapigo ya nne, tukishikanisha mapigo ya tatu na ya nne. Sunday tuliona mapigo ya vyura, tukaachilia vyura katika ulimwengu wa kiroho. Tukaona nao waganga wakaongezea vyura. Nataka tusome Kutoka 8:16. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, mwambie Haruni anyooshe fimbo yake na kuyapiga mavumbi, nayo yatageuka kuwa viroboto kote nchini Misri. Musa na Haruni wakafanya hivyo. Haruni alinyoosha fimbo yake na kukanyanga fimbo yake na kuyapiga mavumbi, nayo yakageuka kuwa viroboto na kuwafaramia watu na wanyama. Mavumbi yote nchini kote Misri yakageuka viroboto. 18. Wachawi wa Misri kwa uchawi wao wakajaribu kuyageusha mavumbi yawe viroboto, lakini hawakufaulu. Viroboto hao wakaenea juu ya watu na wanyama. Wale wachawi wakamwambia Farao, hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Lakini moyo wa Farao ukaendelea kuwa mgumu, wala hakuwasikiliza Musa na Haruni. Ikawa kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa amesema. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninataka niseme ya kwamba, nataka niongee kuhusu pigo la tatu. Wakati Farao alikataa kusikia pigo la kwanza na ya pili, Bwana akaambia Musa, nitaachilia pigo la tatu, nayo itakuwa ni viroboto. Utaenda na Haruni watapiga, Haruni atapiga vumbi ya Misri, nayo itageuka kuwa viroboto. Nataka nikuambia kwamba, praise be to God. Nataka nikuambia kwamba wakati Musa alipiga mavumbi ya Misri, wakati Haruni alitumia ile fimbo ya Musa kupiga mavumbi, iligeuka ikawa viroboto. Sijui kama unajua viroboto ama umeisoma leo. Viroboto ni ile inaitwa na Wakamba ngala. Ile inaingiaka kwa miguu pia inakuwa na kitu inaitwa lulu. Sijui kama unajua ile ngala inaingia kwa miguu na inasaa kitu ingine kwa mguu. Sasa hiyo ndio ikaachiliwa Misri, na maandiko inasema ya kwamba nao wachawi wakaambia Farao, na sisi tutafanya, tutapiga vumbi, italete hiyo viroboto. Wakapiga. Biblia inasema ya kwamba na hawakuweza. Jina la Bwana lipewe sifa. 19, wale wachawi wakamwambia Farao, hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Yaani hapo juu inasema kwa uchawi wao, wacha tuanzie 18. Wachawi wa Misri kwa uchawi wao wakajaribu kuyageusha mavumbi yawe viroboto, lakini hawakufaulu. Viroboto hao wakaenea juu ya watu na wanyama. Wachawi wakajaribu. Sasa nataka nikwambie pigo la tatu lile tunaenda kuachilia, wachawi hawatavumilia. Wachawi wa kwenu waliokuroga, kama kuna mtu alisema hautafaulu, kama kuna mtu alisema hautapata mtoto, kama kuna mtu alisema Nairobi haitakukubali, kama kuna mtu alisema ya kwamba hata kanisa hii haitafaulu, ile ishara ya tatu ama pigo la tatu inakuwa ni ya viroboto na wachawi hawataweza. Nataka nikuambie leo, ukitoka katika uwepo wa Bwana, kama kuna mtu anakuanga anakuroga, atajaribu kukuroga na atapata kwamba imeshindikana, hataweza. Ni kwa maana tumeinua another level. Sema another new level. Praise be to God.
Maandiko inasema ya kwamba wakati Musa aliachilia viroboto, naye wachawi wakajaribu kwa uchawi wao, wakaachilia viroboto zikakataa. 19 wakageukia Farao wakamwambia, hii ni mkono wa Bwana, hii si mkono wa mwanadamu. Nataka nikwambie pigo ya tatu, tunaenda kuachilia viroboto leo hii. Inua mikono, sema tunaachilia viroboto katika ulimwengu wa kiroho, sikakule wachawi, sikakule waganga, sema tunaachilia viroboto. Nataka uwe serious, ukimaanisha kwamba kuna kitu inaenda kutendeka. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu hawaaminiangi neno la Mungu, hata ukilihubiri wanaona tu ni mchezo. Acha nikwambie, kuna siku nilikupea story nikakwambia Moi alipokuwa rais alisema hakutakuwa na kesha. Kuna mhubiri anaitwa Murima, na yeye akasema Moi atajua kuna Mungu mbinguni. Na wakati alienda kulala, hakulala, anakuliwa na vitu na asioni. Masecurity hawaoni. Inua mikono, sema tunaachilia viroboto kwa wachawi, sema tunaachilia viroboto kwa waganga. Kama kuna mtu huwa anainuka anataka uombe, omba ukiwa serious. Sema kama kuna mtu amekuwa akiniwinda maisha yangu, akikamata nyota yangu, naachilia viroboto. Ni kwa maana leo ni rebo ya tatu ambao ni mapigo ya viroboto tunaachilia, na hakuna utawala wa giza unaenda kusimama katika jina la Yesu. Siseme amen. Hii Bible study si ya kawaida, tunaifanya practical. Sema practical. Yaani nakufundisha na leo tunafanya practical. Sijui ni nani anakutishia, sijui ni nani walisimama huko kwenu wakasema ikaboma hakata waifaulu, wakasema nataka leo hii utume kiroboto huko kwenu nyumbani. Kwa hiyo mchawi huwa anakumonita, ukifika nyumbani huwa anakufuata, umpatie hata 20 ili akamate pesa yako. Nataka tuachilie viroboto ili maisha yako iachiliwe, ili anga yako iachiliwe. Si kila mwisho wa mwezi wewe ndio wa kufungiwa nyumba, kila mwezi wewe ndio caretaker anasimama kwako, hujalipa nyumba. Nataka nikuambie kama kuna mtu alishika pesa yako, leo hii tunaachilia roho ya viroboto katika ulimwengu wa kiroho na asionekane. Maandiko inasema ya kwamba wale wachawi wakamwambia Farao, hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Nataka nikwambie kuna level tumefika na tumefika leo. Kila kama kuna mtu ameenda kwa mganga kukuroga, hataenda huyo mganga atamrudisha. Nisikie nikwambie, hataenda huyo mganga atamwambia hawa watu wako na mkono wa Mungu. Hii familia, hii ndoa, hii ndugu, huyu dada unataka tumalize biashara yake, huyu mtu si wa kawaida. Mganga atamfukuza. Waganga wa Farao wakamwambia, kutoka leo usiwahi tuite tupigane na huyu mtu, kwa maana huyu si Musa, huyu ni Mungu. Hapa kuna mkono wa Mungu. Sisi tumejaribu kuachilia ile viroboto zimekataa. Nataka nikuambie baada ya maombi siku ya leo, kama kuna mtu anakuroga katika ploti ya kwenu, katika familia ya kwenu, katika ukoo wa kwenu, katika mahali unafanya kazi, ataenda kwa huyo mganga wake amfanyie kititi, amwambie hapana, usikuje hapa tena kuniambia niroge huyu. Sikia nikwambie, jana nilikuwa naongea na mama yangu, akaniambia kuna mama wa kwetu amekufa na amesaa siku, sikujua kama amekufa kwa maana hakuniambia. Nikamuuliza kwa nini alikufa, akaniambia alianguka soko na akasema amedungwa na kitu hapa, akaanguka tu soko na hivyo hivyo na akaenda. Baadaye son in law ama kijana huyo ni bibi ya huyo mzee, na bibi yake wa kwanza alikufa, lakini ako na kijana na wasichana watano. Kumbe yule kijana ameenda Kitui, akaambiwa kuna mtu Kitui hakiroga mtu utakufa hata ukiwa kwa soko, hata ukiwekewa chai uta. Huyo mama alidungwa kilonda moja, umewahi dungwa kilonda ti ikaingia, akasema yeya imedungwa, akaanguka na akakufa. Inua mikono, sema sasa hakuna mtu atakayeturoga. Sema kuanzia leo hakuna, tunaachilia viroboto katika ulimwengu wa kiroho. Mama yako hatauawa, ndugu yako hatauawa katika jina la Yesu. Praise be to God.
Sasa tunaongea my brother, mke wake, mama mkwe wake amekufa huko Masinga. Walienda juzi ati ndwae ngone mwaitu, nikamwambia ndwae ngone mwaitu iko na shida. Vile walipelekea huyo mama hiyo ndwae ngone mwaitu, alisetiwa hapo kwa hiyo ndwae ngone mwaitu, hakumaliza wiki. Uliza mke wangu na yeye walienda huko Kibwezi kwa ndugu yake, kwa mke wa ndugu yake kupeleka mali, akapewa 80,000, 80,000. 80,000. Walitoka huku Mwea na ngari wakaenda mpaka Kibwezi. Huyo mama akapewa 80,000, mbuzi na ng'ombe, na wakakula. Alisetiwa, hakukula hiyo pesa hata kamgumu. Bali alifungilia tu kwa kitambaa na akaingiza hapa, alikufa ikiwa hapa. Ndio mama huyu ni hatari, akaenda kwa mazishi, akapewa mic. Tunajua mama anakulia. Andũ ma Kibwezi mwĩaoi. Aliwaambia siku ya mazishi, ambia, "Nikuje hii weekend, tupeane mali na hii weekend ingine nikuje kwa mazishi." Mama huyu ni anakuanga ndu. Andũ ma Kibwezi mwĩaoi. Na akapeana mic. Hakuongea tena. Kuna watu wanasema uko na wasichana warembo. Mama yako ako na wasichana warembo na hatakula kitu yao. Juzi ndugu yangu alienda kununua mke wa huyo ndugu yangu. Wakiwa pale kwa barabara Matuu, akapigiwa simu, akaulizwa, "Ni nani alikuambia ukuje kwa hii boma?" Mpaka akasimamisha gari. Mimi sikuenda. Akaambiwa, "Ukifika mahali kunaitwa Katuli, utupigie simu." Hakupiga simu. Kwa hivyo, hawa watu wanakataa huyu mama akipokea mali ya msichana wake. Hata kama alipokea, akapelekewa tena ndwae ngone mwaitu, amekufa hivyo. Na ni mama mdogo tu. Kwa sababu gani? Kuna watu wanafanya uchawi. Unapoenda kuomba, kuna wengine wanaenda kwa mganga. Wakati Musa aliachilia viroboto, na wachawi wakajaribu, lakini Biblia inasema viroboto zao hazikuja. Naomba mtu ataenda kwa mganga kuwaroga, kuroga mama yako, ndugu zako, huyo mganga atakataa. Leo hii tunaachilia pigo la tatu ambao ni viroboto. Shika kule walio na njia na nia mbaya katika familia yenu, katika jina la Yesu. Si useme amen. Praise be to God. Watu wengi wanakufa na mnaenda kwa mazishi, mnasikia pasta wa dini anasema, "Ni Ngai wosie, ni Ngai waetie na ni Ngai wosie, ni Mungu ameleta na ni Mungu amechukua." Upuzi mtupu. Watu wengi wanauawa na watu. Inua mikono, sema, "Sitakufa kifo ya mwanadamu." Si useme kwa sauti, "Sitakufa kifo ya mwanadamu. Nitakufa nikizeeka nikiwa na miaka 110." Si useme, nikiwa na miaka 110. Takalondu wa Ngukusi. Sasa wewe unataka kukufa tu, ati ameenda ndwae ngone mwaitu. Juzi kuna MCA tulimpea kiti hapa anaitwa Mandevu. Sasa wali bibi yake wakaenda mazishi. Not mazishi, kyathĩ. Wakiwa kyathĩ, hawakufika kyathĩ kule Kitui. Mahali wanasema gari ikakosa njia. Huyo mama alipitia kwa mbuti. Alipatikana hana nguo hata moja. Bwana yake alienda kupata hana nguo, zimetolewa kwa njia. Mawe amepigishwa na ni yeye alikufa hapo peke yake. Wewe unafikiri bwana yake amekuwa MCA, mheshimiwa honorable, lakini kuna mchawi alisema, "Ona mwembe watuĩka MCA, hautakula hiyo pesa ya MCA, hautasukwa nywele, ulikuwa na matuta kabla akuwe MCA, utakufa na hiyo matuta." Sema, "Nimekataa." Inua mikono, sema, "Naachilia viroboto kwa waliyetoroga, naachilia viroboto kwa waliyetoroga katika jina la Yesu." Nilikuwa naambia mke wangu kwao wametupiwa uchawi. Na lazima tuombe na tuombee watu wao, tuwe serious. Juzi mke wangu akaalikwa harusi na dada yake ya Catholic. Hey, tunapindua harusi, iangalie hivi, tunaipindua, iangalie hivi. Haya, pindueni sasa. Tukamtumia zawadi, sisi hatuendi. Nikamwambia mke wangu, tusiende. Hii harusi itakuwa Catholic saa 4, na ni harusi ya watu 50. Tusiende hii harusi. Vile walimaliza harusi, Hiyo maande yake, bwana yake na kijana wake wawili wakakatakata majirani na panga. Sasa wako rumandi, mtu na baba yake wako wanakatiwa kaugali kandoko, wanangojea kesi. Juzi ndio mama ya mke wangu akatupigia simu asubuhi, akasema mwake tai cha singo. Nasikia Mkamba akisema kitai kisia singo. Kitai kisiasi Waluya, kitai ni ile kisirani, iko na mikono, iko na ngoto, ngoto ni ku. Sasa harusi, badala wakule keki washerekee, wameingiwa na pepo, walirogwa kwa harusi, wakapamia majirani juu ya mpaka wa shamba, wakakatakata majirani vibaya, wakalala hospitali. Baadaye wao wako huko Kagongururu, naitwa rumande. Haukuenda rumande ukiwa kijana, umeenda na mtoto wako mkiwa wakubwa, kwa maana ni vitu zimekorogwa. Inua mikono, sema ninakataa kile kimekorogwa katika ulimwengu wa kiroho. Sema ninakataa katika jina la Yesu. Sema sitaingia jela, sitaingia jela, sitakufa mapema, sitapatwa na kisirani, mikora itanipamia, kisirani yote ninaikataa. Na hao wanaotuma iko kisirani leo hii tunawatumia kiroboto. Sema viroboto zijae kwao. Hata unaongea polepole juu viroboto. Viroboto zijae kwao. Sema viroboto zijae kwa manyumba yao.
Viroboto zijae kwa manyumba yao.
Jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Unaongea unapembeleza shetani, utaona. Utaona, utakuja kupata pesa, mama yako hata kuwa umnunulie kanguo. Atauawa mapema. Sikutamiria atauawa, lakini ukisimama ukatae. Mimi nakataa, natangaza, nitaona watoto wa watoto wangu, nitaona vitukuu, wajukuu na vitukuu, nitakaa miaka mingi. Wanaopanga mazishi yangu, huyo chamani atangulie na secretary na mweka hazina kwa hiyo matanga, katika jina la Yesu Kristo. Sema na watupia viroboto.
Nawatumia viroboto.
Kuna siku mke wangu alisimama hapa akaongea kitu na hakujua. Akasema kunaonaga kuna wasee huko nyumbani, ukikufa mtu anatembea. Ni huyo kuna tunaenda komiti. Kwa hivyo huyu chama ndio anachangianga watu wakufe ili awe anazika watu ili majini yake iendelee kushiba. Leo hii tunatuma viroboto kwa huyo chama ni wa kijiji ya kwenu, hata kama sijui hiyo kijiji, sublocation, PO box, hapo tunatuma viroboto katika jina la Yesu. We said virobotos. Sijui inaitwaje na Kisungu virobotos. Eh? And the magician said to the king, ngoja kwanza. What? Oh, nilikuwa nasoma. The magicians tried to use their magic to make guns, sema guns, appear, but they found there were guns. There were guns everywhere. But the magicians, witch doctors, sorcerers, wizards, they tried to make guns, but they could not make it. I declare any witch doctor, any sorcerer will try to witch you, he will never make it in Jesus' mighty name. Akiangalia hiyo chondo ya uchawi, macho ipotee.
Amen.
Si useme akiangalia hiyo chondo, macho ipotee. Na akilala akuliwe na kiroboto. Wewe unataka akae na amani. Mimi nataka siku moja niliwekewa chai kwa hoteli. Nikikunywa mama moja akasema, akatema yake chini akasema, sitakunywa hiyo chai, na akaamuka akakimbia. Nikajua ni mchawi alikuwa ananiroga. Siku ingine ndugu yangu akaenda kule Makueni. Alikuwa amepeleka ndugu, alikuwa aoi, amezeeka, alikuwa wa 68 na alikuwa na bibi, wakampeleka sasa kumtafutia bibi. Ndugu yangu ndio alimuongelesha huyo msichana, akamwambia kubali huyu ndugu. Akamkubali, wakaenda huko kwao. So walifika kwa shule, kwa familia, kwa soko. Kuna kasoko kamoja huko Makueni, sijui kanaitwaje. Wakasema tubaie mandizi tukule tuendelee na safari. Vile ndugu yangu alipewa mandizi, anakula, anasikia mandizi imekwama. Umewahi kula kitu kinakwama? Kinakwama hapa.
Haipiki kwa tumbo, yote imekwama, akasikia imekwama mpaka kuangalia kabara ni kamama kamemwangalia, kameshona chondo na kamevuruta uzi hivi, kamemnyonga. Unaelewa? Mchawi wa Ukambani ile chondo unaonanga wanashona hivi, anakupeleka hivi na anasema ndani akauke hivi, ndani utakauka hivi. Kama utakuwa na power, sema power, sema power.
Power. Power.
Ukanzo whatever they have said, utakauka. So alipoangaliana na mama, mama akaachilia chondo, mandizi ikateremka. Akajua tuna roho, akaambia mtu, hebu twende huko ni Makueni. Kuna Makueni kasoko kanakuanga wazimu, wewe unuketa ndizi. Kasoko kakona mawazimu mingi. Mawazimu ni kuroga. Kakona nikakajua sana nitakuambia. Kanaenda kanapotea hiyo jini. Yaani kuna mahali ukitanja, eh? Kuna mahali ukitanja watu wanaokoka. Najua unasikianga uchawi, wengine wanasema kwa hiyo hiyo mkiwa kwa plot hakuna urogi. Na huyo mtu ameroga anapiga na stove inatoa moshi. Na tena hakuna. Siku moja mchawi wa kwetu akakuja kuniuliza ile niliokoka. Enda uambie vijana hakuna uchawi. Na mimi najua huyu ndiye mchawi mkubwa. Akifanyia nyumba hivi hivi na atoe linda yake agonge nyumba hivi, kesho inabebwa na upepo. Sasa anakuja kuniambia ukihubiri ambie vijana hakuna. Nikamwambia maandiko imesema mwanamke mchawi asiishi. Huyo mama, na ni mama alikuwa amezaa matajiri, hiyo siku ndio alikufa. Na jana nikafunuliwa hao watu waliroga kijiji ya kwetu, kusiwahi wekwa sherehe imetoshana na ya watoto wake. Watoto wake walikuwa wanaweka sherehe, sote zinaletwa na malori, mikate inaletwa na gari ya mikate, chakula inapigwa. Hakuna mtu amewahi piga sherehe imepita hapo, sherehe ya kuchinja ng'ombe tatu. Kwa hivyo aliroga kijiji mzima, hata kama alikufa aliacha ameroga kijiji. Wale wanakula ni kambuzi. Inua mikono, sema tunatekua maneno yaliyonenwa na tunatupia hao wachawi viroboto, si wakule mpaka waachilie anga yetu na hatima yetu. Wewe unajua ni kwa nini unateseka? Unajua ni kwa nini unatamani kukaa maisha mazuri ya ukai? Kuna watu walikuroga. Leo hii nitaenda kuombea mikono. Leo hii nitafanya ibada ya mikono. Nataka nifungue nyota yako ya kushika pesa ili maisha yako ibadilike. Nataka using'ang'ane kupata pesa. Nataka using'ang'ane kupata pesa. Pesa zikaingia, ukitaja tu unasema nataka 20,000, kabla jua litue milango inafunguka. Kama unaniamini utaenda kupokea hiyo. Kama unaniamini kama nabii wa Bwana utaenda kupokea. Kama wewe si wa kuamini, nataka nikuambie shida ni kwako, kwa maana leo mbingu iko hapa kuachilia nguvu. Mbingu iko hapa kuachilia viroboto kwa wachawi. Inua mikono, elekeza pipeline, achilia viroboto zile zinafunga watu achilia viroboto zikule wale wachawi wanafunga watu wasiingie kanisani. Achilia viroboto kila upande, zile maroho zinasababisha makanisa ifungwe, makanisa iangushwe na usherati. Inaachilia viroboto sikule hao watu, sikule hao wachawi. Tunaachilia viroboto sikule watu katika jina la Yesu. Na wakienda kwa waganga, waganga washinde. Sema waganga washinde.
Waganga washinde.
Leo hivi leo mtu nilikuwa na bwana yako pale asubuhi. Akasema ule jirani yako alikuwa ameundwa vizuri. Mai roho hata huwezi kuendea stock. Leo bwana yako ameenda. Kumbe anajua watu hawaika. Aliniambia maza ikamtaa. Ukirogwa vizuri hata stock unasikia wa zamani. Ukikamatwa vizuri. Siku moja Redemptor alikamatwa vizuri akanipigia simu. Ndio naona ananipenda na amekuja kwa kanisa. Kwanza alipigia ule kwanza alikuwa anakula sadaka yake hakukuja. Kumwambia niko busy. Akanipigia, pasa, kuja ninakufa. Kwenda nilimwambia tumana mafuta, akatuma huyo bwana yake mafuta. Ndio walikuwa wameoana. Kuleta mafuta, nikamwekelea mafuta yote hivi. Usicheze na mafuta, nikamwekelea anointing, ikimwagika ikifika mwisho, na alikuwa Ananiambia ako na moto hapa na anatapika, ni kama nikasema kwani ako na meningitis? Lakini nikatumana mafuta juu nilikuwa nimechanganyikiwa hata mimi. Kuachilia hiyo mafuta, kachupa kakienda kuisha, mapepo ililipuka, wakasema tuliungana wa mama nane, tukaenda kwa mganga hapa chairman, tukamroga ili biashara yake ishe, tumuue. Tulikuwa tunataka kumuua, tunawatumia viroboto hata kama wamebaki leo, tunatuma kwa hiyo ka street viroboto. Wale wachawi wanakaa kwa hiyo ka street, wale wako na uchawi hizo nyanya zao ziose, wale wako na uchawi hiyo mapakano yao iharibike katika jina la Yesu. We send the power of God. We send guns. Tunatuma viroboto. Sema we send viroboto there. Shiingie mpaka huko kwa inawe. Hata akihesabu nyanya anakuliwa. Sema we are not guessing.
You are not guessing.
Wewe kama unacheza na watu wataenda, ninaomba hiyo mganga utaenda kupelekwa kwake, hata yeye akuliwe na viroboto. Ninaomba huyo mganga na huyo mchawi akuliwe na viroboto katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna watu wanaroka Prophet Joseph Mutiso, ninaomba bali wako wakuliwe na viroboto, hata kama ni mapasa. Unajua kuna mapasa wachawi, naomba viroboto siwakule hata kwa madhabahu, waanze kujikuna ukiwa kwa madhabahu. Siseme amina. Sema amina. Sema amina. Wewe hujui kuna watu maandui. Hujui kuna watu wajinga. Hujui kuna watu, unaona hao waganga, viroboto zimeachiliwa na wao wanakuja. Gengendia gengendia, wanapiga utaa, wanapiga madrama ili waachilie viroboto. Viroboto vya Musa vikaanza kuwakula, na maandiko inasema na viroboto zikaenea dunia nzima. Ninatangaza viroboto zienee kwa maadui zako. Natangaza in the spiritual realm, viroboto zijae kwa manyumba yao. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh my God. Niliweka sani, tulisema mapigo tunaachilia vyura. Nikakata kakitu nikaweka kwa Facebook. Kaona mtu anasema I cannot do that. Nikajua huyu ndio mchawi. Nikampiga block na nikasema hiyo vyura siingie kwa nyumba yake. Wewe hujui wachawi wanakasirika wakijua umewaelewa. Hii mafundisho Bwana aliniambia ikienda kuisha ufalme wa Ngisha utasambaratika. Hii mapigo 10, nilikwambia pigo la 10 tutakula meza ya Bwana. Pigo la 10 tutafasti hata siku 3 na tukule meza ya Bwana. Utaona your life ikichange. Utaona manguo unaoanza kuvaa ikibadilika, hata kitanda unalalia itakuwa sio ile unalala ikikuvinya, utabadilishiwa anga. Hata nyumba unaokaa sio hiyo inakuvinya iliyo na jawa na mende na kunguni, hizo zitaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Mahali unafanyia kazi umekuwa ukipata hasara tupu, Bwana atageuza hiyo maneno yako katika hata hii kanisa itageuka. Utaanza kuona nikiingia kwa media, utaanza kuona watu wakijaa hapa. Inua mikono, sema tunaachilia viroboto.
Tunaachilia.
Ah! Tuinua na hatuwezi choka bure. Kuna mtu ataenda kukuroga hata wewe kutanje tena kwa kijiji yenu. Twende mstari wa 20, tunaachilia pigo ingine la inzi. Sema inzi. Hiyo tunashikanisha. Ebia nyema kuna tusuni twele. Mawe moja tupige ndege wawili. Tunashikanisha pigo la viroboto na hinzi. Sema hinzi. Mstari wa 20, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kesho amka asubuhi mapema, umwendee Farao wakati anapokwenda mtoni, umwambie Mwenyezi Mungu asema hivi, waache watu wangu waondoke ili wanitumikie. Sema lazima tuachiliwe. Sema lazima pesa yangu iachiliwe. Sema lazima uchumi wangu uachiliwe. Kama ukikataa kuwaachilia waondoke, basi nitakuletea makundi ya inzi. Sema tunakuletea makundi ya inzi.
Kama hawasikii viroboto, tunaachilia inzi sizaane miela sizae wadudu wajae kila mahali. Wewe inzi, wewe maofisa wako na watu wako wote wataingia kwenye nyumba zenu na nyumba zote za Wamisri zitajaa makundi ya inzi, kadhalika na ardhi yote ya Misri. Lakini siku hiyo heshimu, siku hiyo sehemu ya Gosheni wanakoishi watu wangu, sema watu wa Mungu, nitaikinga umo inzi hao hawatakuwamo. Mungu anakulinda wewe. Hizo viroboto usiseme naachilia viroboto, naachilia inzi siingie kwangu sinisumbue. Sema hazitaingia kwangu. Viroboto zitajua mchawi na mtu ameokoka, born again Christian. Viroboto na hizi hazitaingia Gosheni. Gosheni ni mahali kunakaa watu wa Mungu. Kwa hivyo unapoachilia viroboto na mainzi usishangae, usiseme naachilia viroboto zikule watoto wangu, hazitaingia kwako. Sema amina. Tumefika mstari wa ngapi? 22. Lakini siku hiyo sehemu ya Gosheni wanakoishi watu wangu nitaikinga, umo inzi hawa hawatakuwamo. Hapo ndipo utakapotambua kwamba mimi Mwenyezi Mungu natenda mambo nchini mwako. Nitawakinga watu wangu na mambo yatakaowapata watu wako, mambo yatakaofanyika kesho. Mwenyezi Mungu akafanya kama alivyosema. Makundi makubwa ya inzi yakaivamia nyumba ya Farao na nyumba ya maofisa wake na nchi nzima ya Misri. Nchi nzima ya Misri ikaharibiwa na inzi hao. Ndipo Farao akamuita Musa na Haruni akasema, mnaweza kwenda kumtabikia Mungu lakini Musa akamjibu, la, haifai kufanya hivyo, maana tambiko tunazomtolea. Ngoja nirudie. 25. Ndipo Farao akamwita Musa na Haruni akasema, mnaweza kwenda kumtabikia Mungu wenu, lakini iwe humu nchi Misri. Sema hatutatolea sadaka Misri. Sema hatutakaa Misri. Yaani Farao, Musa akaambiwa na Mungu, nitaachilia mainzi na hizi inzi hazitaingia kwa Gosheni, bali kuna watoto wa Mungu. Kesho yake Biblia inasema inzi Mungu akaachilia makundi. Sema tunaachilia makundi ya inzi kwa maadui. Tunaachilia makundi ya inzi kwa maadui. Sema pigo la nne, tunaachilia mainzi. Anza kuachilia, inua mikono. Sema naachilia mainzi kwa maadui, kwa wachawi, kwa waganga katika ulimwengu wa kiroho. Wakaachilia, Mungu akaachilia mainzi ikavamia nchi ya Misri kwa Farao, bedroom, kila mahali. Na haikuingia kwa Israeli ambao ni kanisa la Yesu Kristo. Farao akamuita 25 akamwambia, please Musa, muende mtolee Mungu sadaka, lakini msitoke Misri, toeni humu. Toeni humu. Toleeni huku Misri. Wacha usikie vile Musa anasema. Huyo ni mchawi anakuroga, anasema hata kamutu hata kakinunua gari, kasinunue gari nzuri, kanunue gari ya kusukumwa kila wakati na kubebewa maji na kibuyu na mafuta. Sema tunakataa. Nataka gari ya kupiga one starter. Tukwekwe inanguruma na inaenda ushago, unafika na unarudi. Lakini gari, kuna jamaa, kuna baza moja alinunua gari akaisukuma siku nzima, anaenda crusade. Pijot. Inaenda enda inasimama. Anatoka anafungua bonnet. Siku mzima akaacha kwenda crusade. Sema nakataa. Wachawi anaambia Farao, hawa watu waende kutoa sadaka, lakini wasitoke Misri. Mungu alikuwa amesema watoke Misri, wavuke mipaka waende Jordani, huko kwa jangwa watoe sadaka, lakini Farao anakataa. Hiyo ni wale wachawi walisema, kamesoma kamepata digrii, hiyo digrii zikasaidie. Inua mikono, sema ninakataa leo. Hata kama ukusoma akasema hata kakiolewa mzee wake hasikasaidie, wao wanapigana na wasifaulu. Sema tunakataa. Hai, ninasikia watu wawili, wewe kaa tu hapo.
Waweze ni wa samaki. Siliona ulikuwa na 100,000 ikachukuliwa na ukatupiwa kuumwa na kichwa. Kosa kusema kwa sauti. Kosa kusema kwa sauti. Nimuomana. Semeni kwa sauti, jina la Bwana lipewe sifa. Wale watafuatilia mafundisho wakiwa na imani, their life will change. See, their life will change. 25 inasema, ndipo Farao akamwita Musa na Haruni akasema, mnaweza kwenda kumtabikia Mungu, lakini hiwe humu nchini Misri. Lakini Musa akamjibu, la, haifai kufanya hivyo, maana tambiko tunazomtolea Mwenyezi Mungu, Mungu wetu zitawachukiza Wamisri. Je, Wamisri wakituona tukitoa tambiko ambazo ni chukizo kwao, si watatupiga mawe? Ni lazima tusafiri mwendo wa siku 3 jangwani, tukamtabikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, kama atakavyotuamuru. Basi Farao akasema, nitawaacha mwende zenu, mtamtabikia Mwenyezi Mungu, Mungu wenu jangwani, walakini msiende mbali mno. Miongoni niombeeni na mimi, niombeeni na mimi. Hiyo neno 28. Basi Farao akasema, nitawaacha mwende zenu kumtabikia Mwenyezi Mungu, Mungu wenu jangwani, walakini msiende. Hamsomi Biblia nyinyi, mko na kamusi. Walakini msiende mbali mno, niombeeni na mimi. Nasikia vile mchawi anasema, the king said, I will let you go to sacrifice to the Lord your God in a desert. If you do not go very far, pray for me. Sema nitaenda mbali. Hadi mchawi anasema kapande gari lakini si kubwa. Akae kwa kabendi sita asiende. Sema nitaenda kwa 1 bedroom na 2 bedroom na 3 bedroom. Sema nitakaa maisha mazuri. Kulanga nyama lakini isipite kota. Kulanga kuku lakini hii hapa nje inakatakatwa miguu. Patanga pesa lakini usipate milioni. Kwa mwezi patanga mahitaji yako lakini isipite mingi, utaweka kwa banki ama ujenge manyumba. Inua mikono, sema leo naondoa limitation in my life. I remove every limitation over your life now. I remove every limitation, every demarcation. I remove it now in the name of Jesus. Endanga saluni lakini usiwekwe African inaitwa human hair. Human hair. Najua unanichekelea. Wewe uone ulivaa kiatu lakini isipite ngiri moja. Sema nitavaa ya 12. Sema nitavaa kiatu ya nguvu. Sema nitavaa manguo ya pesa. Sema nitakula kama mzungu. Sema nitaishi kama mzungu. No more limitation. And then mukatolee Mungu sadaka, but you do not go far. Say I will go far. I will go far. Unaona ya kwanza amesema endeni mtoe sadaka lakini msitoke nchi, toleeni Misri. Musa akamwambia hapana, ni chukizo kutoa sadaka katika nchi ya Misri, Wamisri watatupiga. Nataka niseme, akawaambia so now you can go but do not go far. Pray for me. Mwambie hatutakuombea. Kile tunakutubia ni hizi. Inua mikono na tunasema tunatubia wachawi. Wale wamekuona ukikuja kanisa wanakuomba maombi na ni wao wanakuroga. Sema tuna send hizo mahizi na hizo vyura na hizo viroboto zikawakule. Iwe moiteino man. Mchawi akuangi na huruma. Wewe mhurumia ati ni shosho yako ni andi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to God. Oh, jua shetani hata anaangusha sadaka yangu. Hakuna mchezo. Ambia mtu hakuna mchezo. Tumekuwa 28. Farao akasema nitawaacha muende zenu, mtamtabikia Mwenyezi Mungu wenu jangwani, lakini msiende mbali mno, niombeeni. Musa akamjibu, tunamjibu sasa. Musa akamjibu, mara tu nitakapokuacha nitamuomba Mwenyezi Mungu, makundi haya ya nzi yatatoweka kwako. Wewe Farao, Maofisa wako na watu wako kesho, lakini wewe usitudanganye tena na kukataa kuwaacha watu kwenda kumtabikia Mwenyezi Mungu. Basi Musa akaondoka nyumbani kwa Farao akamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akafanya kama Musa alivyomuomba, yale mainzi wakatoweka kutoka kwa Farao, maofisa wake na watu wake, wala hakusalia hata mmoja. Lakini hata safari hii Farao alikuwa mkaidi, wala hakuwaruhusu Waisraeli kuondoka. Farao ni mkaidi, mchawi ni mkaidi. Mchawi atakutuma maombi na anajua ni yeye anakurogana kwa plot. Anajua alienda kwa mganga Friday. Sasa ukiamka anakumonita, anaachilia uchawi hata kwa barabara. Anamwambia niombee, mwambie sitakuombea. Kile ninafanya ni kutuma hinzi, kutuma matatizo kwako. Nitaachilia mapigo. Tumeachilia pigo la tatu na la nne. Sema naachilia pigo la tatu na la nne, ambao ni viroboto na mahizi kwa Farao, kwa ufalme wa giza. Sema tunaachilia kwa ufalme wa giza. Waanze kushambuliwa sasa. Anza kuomba, anza kuomba sasa, anza kuomba katika jina la Yesu. Make prayer now. Achilia uchawi, achilia, achilia viroboto kwa wachawi, achilia viroboto kwa wachawi. Sema wachawi wanao, nataka uombe. Ushakatalabazekete. Baba, tunaachilia moto na tunaachilia viroboto kwa wachawi na maadui zote. Tunaachilia mainzi ikapamia wachawi waliofunga kanisa lako. Tunaachilia mainzi. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mtu aombe, piga makofi ukiachilia moto, ukiachilia mainzi, ukiachilia viroboto. Achilia, achilia kwa ufalme wa giza, achilia kwa waganga na wachawi waliosema usiende mbali, waambie nitaenda mbali, nitaenda mbali, nitafanikiwa leo hii katika jina la Yesu. Baba, ninaombea watoto hawa wako, ninaomba mainzi wameachilia na viroboto sasa siende kwa maadui zao, hata kule Ukambani, hata kule Uluyani, hata kule Ujaluoni, mahali wamesaliwa, maadui wamekuwa wakiwainukia katika ulimwengu wa kiroho. Omba, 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 pray, pray now. Declare, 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 declare in the name of Jesus. Declare, declare, declare. Mean it now because it will happen. Achilia piropoto na achilia pigo la tatu ambao ni piropoto, na achilia pigo la nne ambao ni mainzi, ikapamia Misri, ikapamia wachawi, ikapamia waganga, ikapamia maadui wangu, wale wote mahali wako, na achilia mainzi kwa watu wanaonipiga vita, hata kama sijui ni akina nani. Naachilia piropoto na mainzi ya Bwana, naachilia mapigo la Bwana, pigo la tatu walioachilia Misri, ninaachilia sasa kwa maadui hapa Pipeline waliosema kanisa hili halitasimama, naachilia pigo la tatu la ambao ni piropoto na pigo la nne naachilia katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tetea watoto wako. Wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni Mungu wa maajabu. Tetea watoto wako in Jesus mighty name. Sema in Jesus mighty name. Ah, sema in Jesus mighty name. Kila mtu asimame, anza kuomba sasa.